Kuwa pingu ama kufuli yanakufunga. Kwa hiyo nira ni maneno ya laana, ni aina ya maneno ya laana. Laana ni nguvu isiyokuwa ya kidunia. Hiyo laana ni nguvu isiyokuwa ya kidunia, ni nguvu isiyokuwa ya kidunia inayoweza kumfanya mtu mwingine awe muovu. Yaani ni nguvu ya ajabu, ni maneno ya ajabu yakitoka kwenye kinywa cha mtu. Ni nguvu inayoweza kumbadilisha mtu aliyekuwa mzuri akawa mbaya. Ulikuwa na akili timamu ukajikuta umekuwa kichaa. Ulikuwa mstaarabu ukajikuta wewe ni mlevi. Ulikuwa tajiri ukajikuta unaishia kwa waganga. Ni nguvu ya maneno ambayo si ya kidunia. Yaani naweza kusema ni hayaeleweki. Mtu anapoyaongea unaona ya kawaida, lakini yanafanya kazi ambayo inaonekana kwa uhalisia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wengi tumepita kwenye hizo laana. Kwa sababu gani? Wengi tunachukulia Yesu alipokuja laana zilifutwa. Kuna laana alizofuta Yesu na kuna laana ambazo hazikufutwa. Hilo lazima tulielewe. Yesu atusaidie sana. Angekuwa amefuta laana, tusingezaa kwa uchungu wanawake, na wanaume wasingepata kulima kwa jasho, wasingepata chakula kwa jasho. Ile ilikuwa ni laana. Mungu alimlaani Adamu kwa sababu ya kumsikiliza mwanamke, na alimlaani mwanamke kwa sababu ya kudanganywa na nyoka. Ilikuwa ni laana. Kwa hiyo kama ile damu ya Yesu ilifuta zile laana, uchungu ungeisha, wanaume kutafuta pesa au kazi kwa jasho isingekuwepo. Kwa hiyo lazima upime sana neno la Mungu kwa makini kwamba laana iliyofutwa ni ile ambayo wana wa Israeli walikuwa wameitengeneza kama sheria.